Tumaini yangu ni mzima wa afya, mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu wa Habari Kiganjani. Karibu tena kwenye mwendelezo wa matukio na habari za kitaifa, kisiasa, uchumi pamoja na zile za kimataifa. Karibu tuungane sote, pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na habari tulionayo hivi sasa ni kuhusu
Tamko la prosesi ya pamoja EAC na SADC kuhusu maendeleo ya urejeshi wa amani na usalama katika kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano wa pamoja wa viongozi na nchi na serikali za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchini Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, hapa inajulikana kama mkutano wa pamoja ulioongozwa kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Emmerson Dambudzo, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC, na Mheshimiwa Dr. William Ruto CGH, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa EAC, ulikutana katika jiji la Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 8 Februari mwaka 2025 kujadili hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na sasa tunafurahi kutoa taarifa kuhusu maendeleo yafuatayo. Mheshimiwa Dr. Emmerson Dambudzo, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC, na Mheshimiwa Dr. William Ruto CGH, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa EAC, wameendelea kufanya mazungumzo kuhusu maendeleo ya urejeshaji wa amani na usalama, na kwa kushirikiana na viongozi wa nchi wa serikali wa SADC na EAC wamekubaliana juu ya uteuzi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Obasanjo, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria, na Mheshimiwa Haile Mariam Boshe, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Shirikisho la Ethiopia, kuwa wataalamu wa mchakato wa amani wa SADC na EAC, mchakato wa pamoja wa Luanda na Nairobi katika eneo la mashariki ya DRC.
Mikutano ya awali ya mkuu wa majeshi ya ulinzi wa nchi za EAC kutoka nchi wanachama na EAC iliyofanyika jijini Nairobi mnamo tarehe 21 Februari mwaka 2025 kujadili hali ya usalama inayojiri katika eneo la mashariki ya Jumuiya ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Mkutano wa wakuu wa majeshi SADC ulifanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mikutano hiyo ilifuatia maagizo kutoka kwa mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi wa serikali za EAC na SADC uliofanyika mnamo tarehe 28 Februari mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kabla mkutano huo, kundi la wataalamu wa ulinzi wa EAC lilifanya majadiliano ya siku mbili kuhusu hali ya mashariki ya DRC. Mkutano huo uliongozwa na maagizo muhimu sita: kusitishwa mara moja na bila masharti ya mapigano na vita, utoaji wa msaada wa kibinadamu, kufunguliwa kwa njia kuu za usambazaji, kuandaliwa kwa mpango wa usalama wa Goma na maeneo ya jirani, na kufunguliwa mara moja kwa uwanja wa ndege wa Goma na ushauri kuhusu hatua nyingine za kusaidia hali hiyo. Kulikuwa na mkutano wa pamoja wa wakuu wa majeshi wa ulinzi wa EAC na SADC tarehe 24 Februari jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kabla mkutano wa pamoja wa mawaziri uliofanyika tarehe 28 Februari. Mkutano huo unatarajiwa kufanya kazi juu ya maelezo ya kusitishwa kwa mapigano. Kwa kuzingatia maendeleo haya, wahusika wote wanahimizwa kutii kusitisha kwa mapigano
kilichotangazwa na mkutano wa wakuu wa nchi ya serikali za EAC na SADC na M23
pamoja na wahusika wengine wanaitwa kusitisha maendeleo yote zaidi katika mashariki ya DRC na kutii na kufuata kusitishwa kwa mapigano mara moja. Mchakato wa pamoja EAC na SADC unashughulikia kikamilifu mchakato wa amani katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikumbukwe kwamba viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamezitaka pande zote mbili zinazohusika katika mgogoro unaoendelea mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukubali kushiriki majadiliano ili kuleta amani ya kudumu nchini humo. Viongozi hao wamebainisha hayo Februari 8 jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa pamoja wa wakuu na nchi na wanachama wa EAC na SADC.
Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali chini ya mwenyekiti wa Rais wa Kenya William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa EAC
na Rais wa Zimbabwe Emmerson Dambudzo ambaye ni mwenyekiti wa SADC.
Mkutano huo ulihudhuriwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame, wakati Rais wa DRC Felix akishiriki kwa njia ya mtandao huku akiwakilishwa Waziri Mkuu wake Judith Tuluka.
Ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, usisahau kusubscribe. Mwisho wa habari hii ndiyo mwanzo wa habari nyingine. Asante na kwa.